Wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali hapa nchini yanayotekeleza miradi ya afya amesema elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya ni muhimu kushirikiana nao katika kufanikisha utekelezaji wa miradi yao hapa nchini. Wakizungumza katika kikao kazi cha pamoja kati ya wadau wa maendeleo ya serikali kuhusu kuainisha vipaumbele na mikakati ya utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2023/2024, baadhi ya wadau hao wamesema.
Majina naitwa Jerry Mlembwa, ni afisa elimu ya afya kwa umma kutoka Shirika la Afya Duniani. Na wadau tumekubaliana kwamba si vema kwenda kufanya hizi kazi kule chini kwenye halmashauri za mikoa na wilaya bila kushirikisha Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Tumekubaliana kwamba tusisitize, na sisi kama Shirika la Afya Duniani, mojawapo kabisa ya kanuni tunazosisitiza kwa wadau wote ni kuwa na ule mfumo ambao ni unaturahisisha sisi kuweza kuwa coordinated pamoja, tuweze kushirikiana pamoja ili kwamba huduma zetu ziweze kuwafikia wanajamii.
Naitwa Dr. May Bukuku, natokea UNICEF. Kitengo cha elimu ya afya ni kitengo muhimu sana, ni kama moyo wa Wizara ya Afya, kwa sababu pamoja na kwamba tunaweza tukaweka service nyingi sana za afya katika maeneo yetu mbalimbali, lakini kama elimu ya afya kwa umma haijaongelea na kuzungumzia umuhimu wa watu kuhudhuria katika hivyo vituo vya afya au ni namna gani watajikinga na magonjwa mbalimbali, tunakuwa tunafanya kazi zetu ambazo zitakuwa hazina impact yoyote kwenye jamii. Sisi sote kama wadau ambao tunawasaidia Wizara ya Afya katika masuala ya afya, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba chochote unachokifanya lazima kiendane na ile miongozo ambayo Wizara ya Afya imetoa.
Kwa majina naitwa Musa Jackson Lunyonga, ni afisa msimamizi wa huduma za afya ngazi ya jamii kutoka shirika la Americares. Tunapotekeleza miradi kuwe na ushirikiano, Wizara ya Afya ijue, mikoa ishirikishwe na wilaya zishirikishwe, lakini pia wadau wa kimaendeleo ambao wanasaidia serikali kutekeleza miradi mbalimbali ya afya katika kitengo hiki, wao pia wawe na ushirikiano na uhusiano.
Jina langu naitwa Beatrice Mkani, nafanya kazi na Sikika. Kwa sababu elimu ya afya kwa umma ndiyo mlezi mkubwa wa afua zote za kiafya zinazohusiana na ku promote elimu ya afya nchini. Kwa ni muhimu sana kabla tujaenda kufanya afua zetu tupite kwanza kwao kwa ushauri na kwa ushirikiano ambao kwa hakika tunaweza tukafikia jamii katika mwelekeo ambao umepangiliwa zaidi.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya, John Yuda amesema kama serikali wanatambua mchango mkubwa unaotolewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Utekelezaji wa afua za afya katika jamii, hasa shughuli zote ambazo tunazitekeleza sisi kama kitengo cha elimu ya afya kwa umma, kwa kweli wadau ni mhimili mkubwa sana. Tunasema wadau wanaisaidia serikali katika kutekeleza afua hizi zote.
Naye mratibu wa ubunifu na maudhui elimu ya afya kwa umma Wizara ya Afya, James Muhiri amesema mitandao ya kijamii ina nguvu na kasi kubwa katika utekelezaji wa afua za afya.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataiacha teknolojia nyuma ni rahisi sana na yeye kuachwa katika siku za usoni. Kwa hiyo sisi Wizara ya Afya vile vile tunalitambua hilo, na ndio maana tunaweka mkazo mkubwa sana katika matumizi ya teknolojia katika upashanaji habari.
Ikumbukwe kuwa kikao kazi cha pamoja kati ya wadau wa maendeleo na serikali kuhusu kuainisha vipaumbele na mikakati ya utekelezaji kwa mwaka 2023/2024 kimeanza Februari 13, 2023 na kimehitimishwa Februari 17, 2023. Faustine Gimu, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya.